Na nani, lakini let me tell you kwamba ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flavour na wanakuja vizuri sana. Mimi siwatambulishi, bali wataweza kujitambulisha ni kina nani ili uweze kuwajua vizuri kwa siku ya leo. Actually, natamani kujua ama msikilizaji wa DMS Radio anatamani kujua leo tupo na nani?
Leo mpo na El Chaf.
Eli Chao.
Yeah.
Okay. Unasimama wewe kama wewe ama mpo kundi? Naona mpo wengi sana.
Sisi hapa tupo kama kundi, ila sometimes tunafanya kazi za moja moja.
Moja moja.
Yeah.
Lakini mmestick sana kwenye kundi ama
Tumestick sana, tulikuwa tumestick sana kwenye kundi, ila kwa sasa kutoka kuna mambo fulani hajakaa vizuri, huwa tunarekodi ya mmoja mmoja.
Moja moja.
Yeah, ila tupo kama kundi yani. Kuna vitu ambavyo tunasubiria ili tufanye vitu vya kundi yani proper.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hamjatoa ngoma as a group.
Yeah, kutoa ngoma za group zipo ila hatujazitoa, hatujaweka on air. Yeah.
Okay, basi sawa. Upo na mwenzako pia ajitambulishe, anaitwa nani?
Inaitwa Tiltak Hot Big. Ni msanii alafu ni producer.
Producer.
Yeah.
Msanii na producer. Sasa kati ya nyinyi wawili yupi ndio I mean ndio mkubwa wa group yenu?
Kuna mmoja wetu ambaye ni kiongozi. Nadhani yupo kwenye foleni, sijui yuko nje hapo.
Okay. Basi sawa, I hope leo tutapiga story nyingi sana na naomba mtupe kidogo ili watu waamini kwamba tupo na watu ambao ni the baddest ndani ya DMS Radio. Ili ajue I said tuna ladha fulani hivi za leo hatutakiwi kuzikosa kabisa.
Aha.
Okay. Kati ya ngoma zenu ambazo umefanya, unaweza kuimba hata moja.
Shorty you the best, got a beauty face. Daddy can you shika we come fast. Twende down, come on go. Twende tukacheze wote aste aste. You're my right girl. Lako bigi buri la nifanye date. Baadaye I go pipi you six your body. Siku sipo kuna walifanya keshe.
Mnakubaliana nyinyi kama nyinyi ili visiweze kufanya kundi lenu lisiweze kuvunjika?
Yani kwa sababu yani sisi kama sisi yani kwamba tunaaminiana cha kwanza. Ndio maana nasema kundi haliwezi kuvunjika. Tunaaminiana na wote ni kitu kimoja, tumejizatiti. Because we know where we from.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwenye kundi lenu ni kwamba kujiamini kwenu kunaweza kuwafanya
Kujiamini na kuambiana ukweli yani.
Unaweza kumchana bro like umezingua
Sana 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 ni kwanza tunachanana sana.
Yes.
hivi. Wakati mnatengeneza kundi lenu, ni vitu gani ambavyo mmeweza kufocus?
Yes.
Wanasema siku zote wakati mnataka kufanya kitu fulani lazima mwe mnaangalia mbele. Nyinyi mmefikiria vipi kuhusiana na kundi lenu?
Sisi kwanza tumefikiria yani kwamba mpaka tunaanzisha kundi tumejenga kwanza umoja, alafu tuna ile future, tuna lengo la kufika sehemu fulani, kwa sababu wote tuna kile kitu tunasema nini, uchu wa kufikia lengo fulani. Kwa hiyo sasa tulipoamua kukaa pamoja tukatengeneza hilo kundi ili tufikie lengo. Kwa tuna hasira na
Mna hasira na mafanikio.
We hungry for success.
Na mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani kwenye mziki wenu?
hatua tuliofikia sio kubwa sana, ila ina afadhali.
Ina afadhali kivipi?
Yes.
Yani unatuaminishia vipi?
Si kama hivi yani mpaka tunafika sehemu kama hii, yani moja ya hatua, kwa sababu kuna watu hawajafika sehemu kama hii. Moja ya hatua, na sehemu zingine unaenda unakutana na watu mbalimbali, mnabadilishana mawazo. Moja ya hatua.
Basi sawa, wakati tunamsubiria mwenzenu ili story pia ziwe nyingi zaidi, naomba ladies and gentlemen tuweze kuplay nafasi ya 9 kwa siku ya leo kwenye Top 20 Africa.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo vimeweza kuhappen, lakini let me tell you kwa wewe ambao unaniangalia pia live kupitia YouTube channel yetu kwamba kama bado hujasajili line yako ya TTCL utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Lakini pia nao D Security wanahakikisha kwamba ulinzi wako upo sawa kabisa. Na nafasi ya 9 kwa siku ya leo, Mimi Mars akiwemo na Young Lunya, lakini pia Mario akiwa huko ndani. Wimbo unakwenda kwa jina la Una. Tusikilize Una nafasi ya 9, then tukirudi tupo nao hapa story nyingi sana, lakini pia zile sauti amazing ambazo umezisikia utazipata of course. Ambaye ndo kiongozi, naweza nikasema ndo kama mwenyekiti wa COD Gang TZ. I don't know, sasa natamani ajitambulishe mwenyewe. Tulikuwa tukimsubiri kwa hamu sana. What's up kwanza?
Okay. Naitwa Tommy B, Tommy Brown Beat, ni producer pia kutoka Marshall Park Music. Pia ni msanii katika kundi la COD Gang.
Ni msanii.
Yeah.
Group lenu mnafanya aina gani kwanza ya music?
Sisi aina ya music kwamba tunafanya music ya aina mbalimbali.
Kwa hiyo kuna hip hop, kuna
Yeah, kila kitu ambacho tunafanya, kuna Niger Flavor tunafanya, kuna trap pia tunafanya, kuna hip hop, old school mbalimbali ambazo tunazofanya.
By the way, afadhali wote wawili ni maproducer, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mmoja ndo msanii, lakini pia wote ni wasanii, la wawili ndio wasanii na maproducer.
Yeah. Yeah. Yeah.
Asilimia kubwa ya mziki wa Tanzania kwa sasa hivi una ladha fulani hivi ya Kinigeria.
Ndio.
Sasa nyinyi kama maproducer lakini pia wasanii, kwa nini mnafanya vitu kama hivi? Zile bongo flavor tunazikosa.
Bongo Flava sasa hivi sio kwamba labda tunazikosa. Bongo Flava kidogo tunajaribu kumix na matabaka mengine ili tupate flavor tofauti tofauti kidogo.
Hamuoni kama mnashusha bongo flavor? Kwa sababu kuna kizazi cha sasa hivi mkiwaambia kwamba kuna bongo flavor, kuna zile flavor fulani hivi za bongo kabisa, sidhani kama watakuwa wanazifahamu.
Ndio. Yeah. Kuna flavor za bongo zinafahamika, lakini sema siku hizi kidogo tumekuwa kama tunavyosema tunaviongezea vitu ili kidogo tabaka letu la Bongo Flava lipate kwenda juu. Lakini poa sisi tushazoea kwamba tunapokea matabaka tofauti tofauti, lakini poa sisi wenyewe pia tunapenda kujiongeza yani.
Let's talk about Fire. Natamani kujua ni nyinyi mlihusika kama maproducer ama ilikuwa vipi?
Yeah, yes, tumehusika kama maproducer na tumeproduce ngoma hii nikiwa mimi na my brother hapa Tuta Hot Beat. Yeah, mimi nilianza kutengeneza beat kama frame, lakini so brother akafanya final kila kitu.
Wow.
Yeah.
Tuongelee na msanii. Tuje kwako, wakati unaandika I mean Fire. Kwanza nimeona ni jina ambalo limekaa linasomeka Kiswahili, Ulikuwa yani unategemea kwanza kuiona wapi?
Nategemea kuiona wapi, like unamaanisha?
Unatamani kuiona inapiga hatua yani kivipi? Kwanza yeah.
Ah, natamani ipige hatua ifike mbali yani. Hayo ndo matamanio yangu makubwa, ila sometime inategemea kwamba sometime kama watu kama sisi ambao tunajisimamia wenyewe inakuwa ni changamoto.
Wakati wasanii wanatoa nyimbo, msanii yeyote yule akitaka kutoa nyimbo, especially hao wasanii wakubwa tumezoea lazima wafanye kiki na vitu kama hivyo.
Ah,
What about Fire?
mi sina kiki bwana.
Ni kati ya magrupu ambayo yalikuwa yanafanya vizuri sana lakini yakaja kuvunjika. Nyinyi mnafanya vipi mziki wenu na mnategemea vipi?
Sisi kwanza tulikubali kitu kimoja. Tulikaa chini na tukaunda kitu kama family. Kitu cha kwanza. Kuna ile kitu kinaitwa msimamo. Msimamo ndani ya kundi ni lazima. Kwa sababu siku zinapokwenda ama wakati unapokwenda ndani ya kundi kuna changamoto nyingi sana zinatokea. Kuna mambo kadha wa kadha yanatokea, yanajitokeza. Sometimes inakuwa ni jealous, huyu anataka hiki, mimi nataka hiki, huyu anataka hiki, anataka hiki. Kwa michango aina tofauti tofauti inakuwa inagongana, alafu kila mtu sometimes anataka chake, lakini tunasema hapana, tunataka tukimbize kitu ambacho kilichokuwa kamili. Ushauri kwa watu tofauti tofauti tunapokea pia, kwa sababu tunajaribu kufanya kazi mambo ya watu na sisi wenyewe. Na ndio maana mpaka leo tunadumu na tunajua kwamba nini ambacho tunachofanya. Kwa hiyo so haiwezi kitokea labda kitu kusema bwana sio Gang Tafan time mpaka saizi bwana wapo, hapana. Ndio maana tukaruhusu sometimes solo artist kwamba inafanyika kama kawaida. El Chafu atatembea kwa style yake ambayo alikuwa nayo, Till Tag pia na paka Tommy B.
Lakini pia CEOD, COD Gang TZ mpaka sasa hivi bado haijatoa ngoma hata moja zaidi ya solo, si ndio?
Ndio, yeah.
Mna mpango gani kuhusiana na hilo alafu bado mmesimama kama group?
Sisi kama sisi bwana, mipango ya sasa ambayo inaendelea bana, tulikuwa tunaweka sawa kuhusu mipango ya kumsaka sponsor.
Which means kwamba hamna management.
Bado. Yaani management kama sisi tuseme tumejipa vitengo tofauti tofauti kama vya usimamizi vya kwetu sisi wenyewe. Kama mimi nikiwepo kiongozi.
Okay. Mwingine?
Mwingine tuseme huyu ni msimamizi.
Msimamizi wa nini?
Msimamizi wa hoja mbalimbali ambazo zitakazoongeleka, anazisimamia kwamba kweli zinatekelezeka.
Okay. Na zisipotekelezeka sasa nini kinafanywa? Msimamizi, hoja zisipotekelezeka unawachana?
Yeah.
Kwa sababu you guys ni marafiki. Sasa ile kumchana mwenzako live like bwana unazingua. Msimamizi vipi?
Yaani sisi tuna kitu kimoja. Inapotokea jambo alafu ile jambo likawa limeenda sawa au halijaenda sawa, tunaitana.
Okay.
Tunatakiwa tukutane, tukikaa pamoja tunaanza kuelezana, bwana, kitu hiki hakijakaa sawa na kinatakiwa kiwe hivi, kitu hiki hakijakaa sawa na kinatakiwa kiwe hivi, ili tuende vizuri. Basi tunakubaliana, mambo yanaenda.
Na kweli unafaa kuwa msimamizi, una zile una muonekano fulani hivi wa kuwa msimamizi. Tuje kwako El Chapo, wewe una cheo gani kupitia COD Gang TZ?
Mimi pale nina cheo kama cha muongeaji, yani kwamba mtu anapokosea mimi ndo nakuwa nampa
Yaani nidhamu.
Yule mchambaji.
Nidhamu.
kwamba nidhamu yani.
Basi, okay.
Kwamba mtu akiwa out low kwamba namwambia bwana hapa ifanyike hivi. Tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, yani ndio hivyo.
Okay. Basi sawa, juzi kati ama siku sio nyingi sana, Waziri Mwakyembe aliweza kusema kwamba zitaanzishwa tuzo kwa ajili ya wasanii wa Tanzania kwa Bongo Flavour.
Ni swala ambalo sio baya, ni swala moja zuri sana. Na ndipo vipaji vitapoonekana kwa wingi
Umeongelea wewe, bado sijasikiliza wengine wakitoa maoni yao kuhusiana na hili, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana na wasanii wengi sana wamelia tunahitaji tuzo na sisi na vitu kama hivyo.
sana. Sio jambo dogo.
Yes, nahitaji pia maoni yenu nyinyi.
Aha, kwa maoni yangu mimi
Tilly, yes.
ni kitu kizuri. Kitu kizuri afu kitafanya kitakuja kuwainua baadhi ya watu.
Okay. Sogelea mic kidogo.
Kitakuja kuwainua watu. Kufanya kitu kama muziki unafanyika sehemu fulani afu hamna tuzo, ina maana heshima hamna. Tuzo ni